Kwa jina naitwa Farida Mgomi, ni mkuu wa wilaya ya Ileje. Leo nimepata fursa ya kushiriki zoezi la kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa serikali ya kijiji, akiwemo mwenyekiti wa kijiji, lakini pia wenyeviti wa vitongoji na wajumbe wa serikali ya kijiji. Nachoweza kusema ni kwamba kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1997 ibara ya 145 ambayo imetoa madhumuni ya uanzishaji wa mamlaka ya serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri ni ugatuaji wa madaraka kwa wananchi. Maana yake ni kwamba wananchi wamepewa mamlaka ya kujiamulia katika masuala ya kisiasa, lakini vile vile katika masuala ya kimaendeleo. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 145 ambayo ilianzisha hizo mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa maana hiyo, wananchi wote ambao wameweza kujiandikisha wanapaswa leo kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wao wa serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji ni serikali kamili na serikali ya kijiji ina mamlaka kamili kwa mujibu wa sheria, lakini ndiyo msingi wa serikali. Miradi yote ya utekelezaji huwa inaanzia kwenye serikali ya kijiji. Pale ambapo tunaposikia kwamba serikali imeleta fedha, manake vipaumbele, mipango na mikakati inaanzia kwenye serikali ya kijiji, pale ambapo kunakuwa na vikao vile vya halmashauri ya serikali ya kijiji, lakini pia na mkutano wa kijiji. Kwa hiyo wananchi wanakuwa na mamlaka ya kutoa vipaumbele kwamba labda tunahitaji zahanati, tunahitaji barabara, tunahitaji vyumba vya madarasa. Baada ya hapo, ile mipango na mikakati yao inakwenda kujadiliwa katika uongozi wa kata, na pale kwenye uongozi wa kata wakishajadili inakwenda kwenye baraza la madiwani la halmashauri za wilaya. Kwa hiyo itakapoenda kwenye halmashauri na kwenyewe wanajadili, inapelekwa juu zaidi, ndo kuna kile kikao cha bunge la bajeti. Ina maana bunge la bajeti inapopitisha ile miradi haitoki hewani, inaanzia huku huku kwenye serikali zetu za kijiji. Kwa hiyo hapo utaona umuhimu mkubwa sana wa kuwa na uongozi wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa wito kwa wananchi wote wa wilaya Ileje, leo ndo siku ya kupiga kura na mimi tayari nimeshapiga kura, na wataka wananchi wote ambao wamejiandikisha waweze kuja kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wao wa serikali ya kijiji, kwa sababu unapopiga kura hiyo ni haki yako ya kikatiba, ni haki yako ya msingi, lakini vile vile ni haki yako ya kidemokrasia. Usikubali mtu akuchagulie kiongozi, ni vyema wewe mwenyewe ushiriki katika kumchagua kiongozi. Kwa hiyo pia niwaombe ambao mpo hapa leo, ambao mnaendelea na zoezi la kupiga kura, mtakaporudi nyumbani, wale marafiki zenu, watoto wenu, wazazi wenu ambao bado hawajapata fursa ya kuja kushiriki kupiga kura, waambieni na wenyewe waje kupiga kura, kwa sababu vituo vyetu vitakuwa wazi. Vimeshafunguliwa kuanzia saa 2 hii, lakini vitaendelea kutoa huduma mpaka saa 10 jioni. Lakini sambamba na hilo, nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya Ileje, wale ambao wana dhamira mbaya, wana dhamira ovu na zoezi hili la upigaji kura, mtu yeyote ambaye ataleta shughuli zozote za uvunjifu wa amani afahamu kwamba sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa wilaya Ileje tuendelee zoezi letu la kupiga kura kwa amani na utulivu, kama ambavyo tunafahamu kwamba serikali yetu kupitia kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kila kukicha anahakikisha kwamba ulinzi na amani unaimarika ili tuendelee kuwa salama. Lakini sambamba na hilo, sisi huku wilaya Ileje tuko mpakani, lakini najua kuna mwingiliano mkubwa. Wale ambao wanaishi kwa mujibu wa sheria wana haki ya kupiga kura, lakini wale ambao hawaishi kwa maana hawana vibali ni wazamiaji, hao hawapasi kupiga kura. Na sisi tumejipanga vizuri sana kuangalia kama kuna watu wamejipanga kujipenyeza kupiga kura, basi wahakikishe kwamba mikono ya sheria itakuwa mikononi mwao. Kwa hiyo wasije wakalaumu. Niombe sana, mtu ambaye anapaswa kupiga kura ni Mtanzania halisi kwa mujibu wa sheria. Hata kama anadhani kwamba anaishi Tanzania, kama anaishi bila utaratibu ule wa kumwona kwamba huyu ni amekuwa ni miongoni mwa raia wetu, basi yeye hapasi kushiriki, na kama atashiriki tukimkuta basi asije akatulaumu. Lakini mwisho kabisa, niendelee kuhakikishia wananchi wote wa wilaya Ileje ulinzi na amani. Jeshi la polisi wilaya Ileje limejipanga vizuri toka zoezi kabla halijaanza mpaka leo zoezi linaendelea na mpaka baada ya zoezi hili la kupiga kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kuangalia hali ya usalama Na amani itakayotawala. Kwa hiyo muendelee kuwa watulivu na jeshi la polisi liko imara katika kuhakikisha kwamba usalama wenu pamoja usalama wa raia pamoja na mali zenu. Kwa hiyo endeleeni kushiriki zoezi hili kwa usalama, lakini pia niwaombe baada ya kupiga kura mrudi mkaendelee na shughuli zenu za uzalishaji mali.